Katika kuendeleza uhusiano baina ya serikali na taasisi binafsi, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James ameshiriki mahafali ya Turnbull Tech College akiwa mgeni rasmi katika hafla hiyo maalum na muhimu ya chuo hicho kinachotoa kozi za ufundi stadi kwa vijana wanaotoka ndani ya mkoa wa Iringa na mikoa mingine nchini Tanzania.
Ndugu zangu, kwanza namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali cha kushiriki katika mahafali hii ya chuo chetu cha Turnbull, miongoni mwa vyuo vya kati ambavyo vinafanya kazi ya kuwalea vijana, kuwajengea uwezo na kuandaa kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali, lakini pia kuwajengea uwezo wa kupambania maisha yao. Ziko sababu ambazo zimenipelekea nije. Sababu ya kwanza ni kuungana na Wanairinga wengine kuwapongeza vijana wetu waliohitimu. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Lakini sababu ya pili, Turnbull ni miongoni mwa vyuo vinavyofanya vizuri sana katika malezi ya vijana katika mkoa wetu. Kwa hiyo nilitamani kuja kuwaunga mkono kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Tuwapigie makofi mengi sana uongozi wa chuo pamoja na management kwa kazi kubwa na nzuri. Lakini sababu ya tatu, inaonekana kila walipokuwa wakimwalika mgeni alikuwa anakuja kaimu wa kaimu na mwakilishi. Nikasema haiwezekani kila mwaka hawa watu wanaletewa wawakilishi, leo nitakwenda mwenyewe ili walau tuvunje huo mwiko huo. Isionekane kila anapoalikwa mgeni kwenye hiki chuo anatuma mwakilishi. Sasa leo si tu mmepata mchungaji, kaja askofu mwenyewe. Kwa mambo yenu leo ni mazuri sana.
Katika mahafali hiyo iliyofanyika Julai 26, 2025 katika ukumbi wa Siasa ni Kilimo uliopo manispaa ya Iringa mkoani Iringa, RC Kheri James baada ya kuona asilimia 80 ya wahitimu katika chuo hicho ni jinsia ya kike, amewataka vijana wafute mawazo ya kizamani na waelewe kuwa fani haina jinsia.
Maarifa hayana jinsia, ujuzi hauna jinsia, utaalamu hauna jinsia, na fani zote zinahitajika kwa jinsia zote. Unaweza ukawa na fani sawa na binti, lakini mazingira ya pale yanamtaka kijana wa kiume. Fani ile itakupa nafasi ya kwenda moja kwa moja. Unaweza ukawa na fani, lakini kwa mazingira ya kazi yaliyopo yanataka binti ndio afanye ile kazi, kwa sababu mazingira yanabadilika kulingana na mahitaji, si ndio jamani? Kwa hiyo fani zote zinazofundishwa vyuoni hazina jinsia, na wazazi msiwachagulie watoto fani kwa jinsi. Watoto wanatakiwa kuchagua fani kulingana na mahitaji ya mazingira. Na hapa niongee na wazazi wa vijana mlioko Iringa. Kuna wazazi wanaamini mtoto akihitimu tu aende Dar. Fursa zote zinazomfaa mtoto wako ziko hapa hapa Iringa. Dar es Salaam fursa ni za kugombania, Iringa fursa ni za kuchukua.
Aidha, RC Kheri James amewahimiza wakuu wa vyuo vya kati, vyuo vikuu na taasisi za elimu mkoani Iringa kuendelea kuhakikisha kwamba elimu wanayoitoa kwa vijana hasa eneo la ujuzi iendane na mazingira na iwasaidie vijana kuishi kwenye mazingira walionayo ili iwe rahisi kwao kuzitambua fursa zinazozunguka na kuzichangamkia.
Nichukue fursa hii kuendelea kupongeza kwa jitihada hizo zinazofanyika, lakini kuwahimiza wakuu wa vyuo na taasisi za elimu zilizoko ndani ya mkoa wetu kuendelea kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa kwa vijana wetu hasa eneo la ujuzi iwe ni elimu ambayo inawasaidia kuishi ndani ya mazingira tulionayo. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya kilimo. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya mifugo. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya utalii. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya huduma. Kwa kila chuo kijipambanue kuandaa vijana wetu ili waweze kuyamiliki mazingira yao na kunufaika na mazingira walionayo, ili vijana wetu wasitoke hapa kwenda kutafuta ajira sehemu nyingine wakati ajira ziko hapa hapa kwao Iringa. Hongereni sana na niwatakieni kila laheri.
Vile vile RC Kheri James ameziagiza halmashauri zote za mkoa wa Iringa kutenga maeneo ya uhakika mahususi kwa vijana kufanya shughuli zao.
Niwaombe wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanatenga maeneo ambayo yatatumiwa na vijana wetu kwa ajili ya uzalishaji mali, maeneo yatakayotumiwa na vijana wetu kwa ajili ya kufanya biashara, lakini maeneo ambayo yatakuwa ni kongani ya shughuli za vijana katika halmashauri. Kila halmashauri ikitenga eneo, vijana wetu watakuwa na maeneo ya uhakika ya kufanya shughuli zao za uzalishaji mali. Vijana wetu watakuwa na maeneo ya uhakika ya kufanya biashara. Maana yake tutakuwa na maeneo ambayo ni kongani ya shughuli za mjumuiko za vijana wote. Pale tutakuta vijana wa ususi, vijana wa ushonaji, vijana wa useremala, vijana wa nini, na itakuwa ni fursa ya watu wote kwenda kuona namna vijana wanavyojituma na kujihudumia katika maeneo mbalimbali. Ni imani yangu kwa halmashauri ambazo zina ardhi ya kutosha, Fursa ni sasa.
Pia RC James amezitaka halmashauri kuweka utaratibu wa kuwezesha vijana hasa wahitimu wa vyuo kupitia fedha za mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na serikali kwenye halmashauri kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum.
Kwa vijana ambao tayari wamehitimu, wanao ujuzi na utayari na wanazo shughuli walizozianzisha, ni jukumu letu katika halmashauri kuhakikisha wanaendelea kupewa mikopo ya kuchochea kazi wanazozifanya. Kwa mfano, wako vijana leo wamehitimu na wanazo shughuli ndogo ndogo wameanza. Ni jukumu la maafisa maendeleo kuhakikisha kwamba wanawatembelea vijana hawa na kuangalia uwezekano wa kuwapa mikopo mikubwa.
Speech yake tumeipokea kwa sababu tumejifunza hata vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui, kwa sababu ameongea vitu vingi, kwa mfano kujiajiri, na watu wengine walikuwa nafikiri labda wanaweza kaenda mbali, lakini katubadilisha mawazo yetu kwamba tunaweza tukapata ajira hapa hapa Iringa.
Mgeni wetu rasmi mkuu wa mkoa, tunashukuru kwa hiyo kuongea, tunajua mbeleni kutakuwa na mafanikio chuoni kwetu.
Una mpango wa kujiendeleza kwa ngazi nyingine za kielimu zaidi hapa?
Ndio, mpango upo, ndio hivyo tunajitafuta, tukipata kitu kikipatikana tunajiendeleza na masomo mengine zaidi, sio kuwa ndio tumeishia hapa, hapana.